Ya habari ya saizi, leo tunaanza simulizi yetu mpya ya huyu mzee ambaye alikuwa akieleza kuhusiana na nguvu ya mwanamke, kwamba Mungu akikujalia ukapata bahati ya kuoa mwanamke shupavu mwenye roho ya ujasiri, mwanamke ambaye unapoanguka anasimama na kukutia moyo kama mumewe, basi maisha yako kila siku utayaona ni ya thamani sana. E bwana, usisahau kwenda YouTube kusubscribe channel yetu jamani, ndo tunapeana sapoti, tuendelee kufanya vitu vizuri zaidi. Sasa mzee anaanza kusimulia, anasema kuna wakati alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni. Sasa amefanya kazi kama miaka 2 hivi pale kwenye ile kampuni, zikatokea sitofahamu nyingi sana kiasi cha kwamba ikaonekana mzee anashutumiwa na uwizi wa kwenye ile kampuni. Mzee kwa bahati mbaya akawa amefukuzwa kazi, na wakati huo anafukuzwa kazi, nyumbani mkewe ni mjamzito na pia wana mtoto wa kiume ambaye alikuwa anasumbuliwa na maradhi ya hapa na pale. Sasa mzee akawa amechanganikiwa kiukweli, anasema nilijihisi sijui ni namna gani vipi, na nikawa nimerudi nyumbani, nikaingia chumbani, nikawa nalia, nikajikuta tu nalia, natoa machozi. Kuna muda naweza nikaonekana kama mjinga ambaye nalia, lakini nilikuwa nina vitu vingi ambavyo vimenizunguka, na nikiangalia mimi ni tegemezi kwa familia, baba, mama, wadogo zangu wote, mimi ni kama nguzo kwao. Anasema nimekaa chumbani, ghafla akawa amekuja mke wangu na kuniuliza, vipi mume wangu, mbona ni mtu ambaye una mawazo, unalia sana, kuna shida gani? Nikawa nimekaa kimya, nikamwambia kibarua changu kimeota nyasi, mke wangu. Kuna mambo ambayo yametokea pale kazini kwetu, ikaonekana mimi ni miongoni mwa wahusika walioharibu hiyo kampuni. Kwa hiyo nimeambiwa sina tena kazi, na kwa sababu jambo lililotokea ni la uwizi, hata passion yangu wamesema hawatunipa, na kama niko tayari twende mpaka mahakamani, na kesi wakishinda wao, basi nitaenda kukaa jela miezi 6. Kwa hiyo mimi nikaona tusifike huko, kwa sababu huwezi kushindana na mtu mwenye pesa. Hata kama itaonekana wewe kushiriki, basi kuna namna moja ama nyingine anaweza kaifanya ili uonekane tu umetenda hiyo dhambi ya uwizi kwenye kampuni. Anasema mke wangu akanifuta machozi na akaniambia, mume wangu, mume wangu, nyamaza kulia. E bwana, full iko YouTube. Nenda YouTube kamalizie jamani, asanteni sana. Mume wangu nyamaza, acha kulia. Siku zote maisha, unapopata mtihani wa kufukuzwa kazi sehemu nyingine, basi usione kama Mwenyezi Mungu amekuonea, usione kama labda wewe umetengwa. Hauwezi jua, huenda ungeendelea kwenye hiyo kampuni ungekutana na mabalaa juu ya mabalaa, au huwezi jua, huenda umetolewa hapo mbele ukakutana na ishu nyingine ambayo ikakupa hatua kubwa kwenye maisha kuliko ulipokuwepo hapo. Kwa hiyo mume wangu, nyamaza chakulia, nenda ukaoge, kaa nikuandalie chai. Jamaa anasema yale maneno ya mke wangu kiukweli yakawa yamenipa nguvu na nikaamua kufuta machozi. Na mke wangu baada ya kunywa chai akaniambia, siku zote kwenye njia nzuri huwa hapakosi miba, misukosuko, mitihani na mazaama. Kwa hiyo unapoondoka sehemu na kufukuzwa sehemu nyingine, basi muombe Mungu na shukuru kwa chochote ulichokipata kwa muda wote uliokuwa unafanya kazi kwenye ile kampuni. Sasa jamaa anasema ilipofika usiku Mwanamke akamwambia, mme wangu, uliwahi kunihadisia kuna mtu ambaye umesoma naye shule na Mungu amemjalia ni mtu ambaye ana kampuni yake, ana biashara zake. Kwa nini usiende hata ukamtembelee? Fanya tu kesho nenda kamtembelee kuliko ukashinda hapa nyumbani. Nenda kamtembelee, pia mueleze ukweli kwa sababu ni rafiki yako, huenda akakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Jamaa akasema nikaona kama nitakuwa na shoboka au namshobokea mtu, lakini mke akanambia hapana. Kwenye kutafuta, kwenye kupambana, swala la aibu liweke pembeni. Hata wengi waliofanikiwa walipitia mengi, walizalilishwa, lakini hawakujali maneno ya watu na wakaamua kurusha hatua zao mbele, na Mungu akawafanikishia na mpaka hapo walipofika. Kwa hiyo jamaa anasema asubuhi nikaa nimekurupuka, nikaamka kuelekea mpaka kwenye ofisi za ule jamaa yangu. Nilipofika akawa amefurahi mno na kuniambia, ndugu yangu mbona umepotea? Nikamwambia hapana, nipo. Kuna sehemu nilikuwa nafanya kazi, lakini kwa bahati mbaya au nzuri nimestopishwa. Kuna changamoto zilitokea za hapa na pale. Kwa hiyo kwa sasa kiukweli rafiki yangu mimi sina kazi. Lakini jamaa akamwambia, ndugu yangu, yani ondoa hofu, kuwa na amani, hapa kazi umepata na kazi utafanya kazi. Jamaa anasema yale maneno akawa amefurahi mno, na baadaye akawa amerudi nyumbani kwa mkewe na kumwambia yale maneno. Mke naye akawa amefurahi sana na kumwambia, nilikwambia mume wangu usikate tamaa kwa sababu kesho yako hauijui. Jamaa anasema nilipoanza kazi kwenye zile biashara za rafiki yangu, yani ni kama njia ambayo nilikuwa nasubiriwa tu nipite ili mambo yangu mengine yaanze kufunguka. Nimefanya kazi, nimefanya kazi, namshukuru Mungu mambo yakabadilika. Nikawa sasa nina mpaka usafiri wa kutembelea, nikajenga nyumba, mtoto wangu maisha yakawa vizuri, ndugu zangu kwa chochote ninachokipata, nikafungua biashara, nikawaweka baadhi ya ndugu na zingine akawa anasimamia mke wangu kupitia ofisi za rafiki yangu. Na hapa nilipo nina kampuni ambayo nimeshaianza kuifungua. Kwa hiyo muda wowote naweza nikaizindua kampuni yangu, lakini bado nasimama na rafiki yangu pale penye uhitaji, tunaheshimiana kwenye utani, tunacheka, tunataniana. Kwa hiyo moyo na nguvu vyote vilitoka kwa mke wangu baada ya kunitia moyo na kuniambia nisimame imara. Na nilipokuja kujua kuna sehemu unaweza ukatoka, lakini Mungu akawa anakuepusha na mabalaa, anakupeleka sehemu nyingine, au akawa anakupandisha daraja. Kwa hiyo mzee wangu anamaliza story, anasema kwa sasa namshukuru Mungu, maisha yake yako vizuri, na anasema Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tupate wanawake wenye kuwatia moyo waume zao pale wanapokosa kuwafariji, pale wanapokuwa na huzuni kuwapa faraja. Pia anasema changamoto za kufukuzwa kazi tusilaumu sana, kwa sababu huenda ikawa ni kama ilivyonikuta mimi. Kwa hiyo anasema kwa sasa niko na mke wangu na anaendelea na biashara zangu na familia yangu. Kwa hiyo wanawake ni watu wenye nguvu ya ushawishi. Mwanamke ni kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia, anaweza akakupa moyo, anaweza akakuvusha hapo ulipo. Maneno yake yanaweza akakupa daraja kubwa, pia maneno yake yanaweza akakupotosha na akakupeleka kwenye umaskini. Kwa hiyo anasema Mungu atujalie kwa wale wote ambao hatujaoa tupate wanawake wenye kutusikiliza na wenye kutia moyo, na wale ambao wameshaoa labda wake zao wanaenda tofauti na wao, Mungu awabadilishe na wawe sambamba, washikamane na ndoa na wawafariji waume zao, kwa sababu sisi wanaume tulizo letu ni wanawake wetu, kama ilivyokuwa kwa Adamu alivyopewa tulizo lake kwa Hawa. E Bwana, asante ulikuwa na mimi, asante kwa kunifuatilia.
Tuendelee kupeana support jamani, na kukuza akaunti yetu ya YouTube Manova TZ. Tusisahau kusubscribe. Shukrani.